Na wale kule wasigundue nini kimetokea.
Wasigundue, kwa sababu ile baba alisema hivi, akamzika mwanae kama Firauni, kama vile hana kichwa, na kichwa si kitakaporudishwa kitakuja kuongea kile.
Okay. Okay.
Basi ndugu yangu analalama, wandhulumu roho yangu, wandhulumu maisha yangu mimi, analalama,
Anakutaja kwa jina kabisa.
anaongea. Mimi nakwambia nilichokiona kile kichwa kilikuwepo kinazungumza,
Analia.
analia, nafsi yake analia, analahani, analaani, mimi naipenda dunia, anapenda hela, namdhulumu maisha yake, binadamu hana kosa.
Mm. Mm. Mm.
Ananiambia hukumu ungemwachia Mwenyezi Mungu, angenihukumu, ungemwachia Israeli, mtoa roho angekuja kuitoa roho yangu kitaratibu, nikiwa napepewa na pepo na malaika zake, wankatili wachukua nafsi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Analalamika kweli kweli,
Mm.
na mimi naendelea kuangalia, lakini kila nikitaka kupiga kelele si ananishtua. Kitu ninachokiona pale ni mauzauza, nikitaka kupiga kelele sauti haitoki, kunyanyuka pale sitoki, lakini naelewa kila kitu.
Mm.
Hasa na kule kumbe ndio jaramba lao lishaanza, kile kitu sasa kinaendelea kuvutwa.
Okay. Mm.
Yule kakishika hivi, lakini anavyokishika hivi kile kinahangaika, kinataka kimtoke kule kwenye mikono.
Mm. Mm.
Hasa na yule anavyoendelea kusoma, kuna mambo yake, sio kwamba kusoma nasoma kwenye kitabu. Mimi nasema kusoma kwa sababu kuna matamshi ambayo anatamka kama matamshi ya ushetani ambayo yanakuwa kuna nguvu ya vitu vingine ambavyo vimelala vinachipukia
Kwa lugha ambayo hauijui.
kwa lugha ambayo sielewi. At least ingekuwa kile Kiarabu cha mwanzo, kuna mengine kwa nayaelewa, lakini ile lugha aliyokuwa anaongea yule, na yule mtu sasa ubaya alikuwepo sio Mwarabu timilifu, alikuwa kama Mwarabu alochanganya na Mzungu,
Mm. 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 Mm.
ushanielewa?
Mhm.
Basi anavyoendelea kuongea, lile kaburi lilokopo mbele yangu sasa, ambalo mimi miguu yangu ilivyoshikwa hivi, miguu ilikoishia kule, sasa kuna kaburi lingine.
Mm. Mm.
Alafu kwenye hilo kaburi lingine ukifanya hivi, mimi kichwa nilikopo nanyanyuka kidogo, lakini sehemu ya kifua si hainyanyuki. Kwa ile tukio nilikopo naliona mtu kashaanza kabisa kutokeza, anatoka tena chini hivyo, anapandisha chini tena kwenye kaburi.
Mm. Mm. Mhm.
Yule tena sasa nataka mimi anipe nguvu, yani yule anijemie anilalie hivi, alafu ni wa kiume.
Mm.
Anavyoendelea kuniingilia ile roho, ile nafsi yake si ilisha haipo, ile nafsi yake si ilisha kwepo imeondolewa, maanake ile ni nafsi ambayo hailogeki.
Mm.
Mtu akiisha kwepo amefariki, huwezi ukampigia ramli.
Mm.
Na ukitaka kumjua mganga wa kweli au sio wa kweli, nenda mtajie jina la marehemu. Akikwambia nimempigia ramli, nimeona hivi na hivi, huyo Firauni muongo.
Mm.
Mtu ambaye alishafariki ukimpigia ramli huwezi ukaona chochote.
Okay.
Kwa hiyo sasa yule inabidi mimi nipate ile nguvu yake, ile nafsi, ile hali yake ya hofu ikiniingia mie, kile kichwa naweza nikakiamrisha kiasi kwamba atakavyoenda kutaka kujua ni nani, mimi roho yangu sina kuisha funikwa na ule mvuli wa ule mtu ambaye tayari kashafariki.
Unaingizwa roho ya mfu wewe.
Ehe, kiasi kwamba kile kichwa kile pale hakiwezi kwenda kuongea yale maneno.
Lakini huyo mfu aliyefufuka huyo mara ya pili, yeye mwili anao, hana mifupa.
Kao, yani yeye hajaharibika kama wa yule.
Mm. Mm.
Hajaharibika. Sasa na mimi sikumbuki yule alichonifanyia kwa sababu kumbuka nilipoteza fahamu.
Mm.
Lakini huyu huku mbele kupoteza fahamu yenyewe ilishindikana, yani nipo timamu kabisa naelewa.
Ila huwezi kufanya chochote.
Ngozi imechoka choka, lakini unaona kabisa hii ni pua unaiona, hili ni sikio unaliona, hii ni mikono unaiona, na nguo zake zilikuwa kama mtu ambaye yani kwa kukadiria ni kama mtu labda ambaye alizikwa miezi 6 au miezi 10.
Mm. Zimechakachaka kiasi.
Yani nguo zimeharibika haribika, lakini unajua kabisa ilikuwa ni suti, hii ilikuwa ni shati, ushanielewa eh?
Mm.
Yaani kama unaweza ukampatia picha hivi, basi ule mtu kaja kanijia juu ananilambalamba. Anavyoendelea kunilambalamba yule baba bado akashika kile kichwa, afu yeye macho yake kayafumba.
Mhm.
Kayafumba, alafu anaendelea kuongea, anaendelea kuongea. Sasa mimi ambapo naendelea sasa, si nishajua huyu anakuja kuniegemea mimi hapa nilikolala. Sasa nataka nijinasue, hata nikae upande upande nilalie mgongoni asinijie vile kimbele, kwa sababu sana ananijia kwenye sura, ananijia kwa ukaribu.
Mm. Mm.
Na pale mie nipo sijui kama huyu mtu ataka kunitafuna, ataka kunifanyia nini, sielewi. Basi na mimi tuna yani, mimi nahangaika yule mtu asiniegemee mbele, lakini kusogea kuhangaika kulia kushoto sihangaiki.
Mm. Mhm.
Jamani, yule mtu sijui niseme ni mtu si ni kiumbe, Nashindwa hata kuweka kwenye sehemu gani.
Mtu wa ajabu.
Sasa baadaye alivyonilalia alivyonijia kwa mbele, sasa sikawafunika wale nyuma, maanake kile kichwa tena sikioni, yule mtaalamu tena simuoni, yule mwingine tena simuoni, maanake mimi naona lile bichwa na anavyoendelea kunisogelea. Kila nikikukuruka nikikukuruka, kumbuka nilikuwa nimevaa gauni, nimevaa nini, nimevaa juba langu na ndani nimevaa gauni langu lilikuwepo hizi nguo zita za penseli, alafu ile lingine si nimelileta juu, ndani nimevaa nguo yangu taiti na chupi vizuri, nimevaa taiti zile ndefu kabisa. Tunajua mambo ya kwenda kwa wataalamu wanatakiwa uwe umejistiri. Ule kiumbe sasa, si nikisema mtu sijui mtu anaitwa jina gani, sijui ni mzimu yule, sijui ni kitu gani, kaanza kunipandisha zile nguo, yaani ile gauni ya penseli na ile baibui kaanza kulipandisha, yaani kulipandisha na lipandisha huku juu tumboni.
Kama anakuvua.
Ehe, yaani kama ananivua lakini hakunivua mpaka ifike huku juu kwenye kifua, yaani kama alinivua mpaka maeneo ya tumboni. Alafu sasa zile nguo nyingine za chini akazishusha kwa chini, maana yake nipo wazi. Alafu sasa kumbuka anavyoendelea kunisogelea huku kwenye nini, funza funza wale ambao walikuwa washaanza kuharibika, mimi wananidondokea mpaka wengine wananiingilia puani.
Na huwezi kutingishika, yani kama ni mtu ameshikwa na
Sitikisiki, yani sitikisiki, sijafungwa na kitu chochote ninavyokuambia. Kinachoweza kuhangaika ni shingo, basi ndo shingo linaenda kulia, linaenda kushoto, nahangaika, napiga kelele mimi, lakini ile kelele yenyewe naipiga mimi mpaka kiasi kwamba sauti inaanza kukwaruza, ile kelele yenyewe mimi sisikii. Yaani najikamua kweli, napiga kelele kubwa, lakini mimi mwenyewe ile kelele sisikii. Naendelea kuhangaika sana, kaja nikagundua ninapopiga kelele wale funza zinafungua mdomo wanaingia. Kwa hiyo nimejinyamazisha mdomo, lakini nagugumia vile vile, napiga kelele lakini nikifungua mdomo sio wanaingia. Kwa sababu nishaanza kuona wanadondokea machoni, wanadondokea kwenye pua. Sasa wanadondoka kwenye pua nahangaika namtoa, lakini sasa nikijua hapa nikihangaika tu anaingia mdomoni. Nikaanza kusikia maumbile makubwa ya kiume ananiingilia. Siwezi kuhangaika, siwezi kufanyaje, sauti ninaisikia ni ya ule mtu anaendelea kupiga jaramba lake.
Ya huyo mganga.
Huyo mtaalamu anaendelea kuongea, mimi bado yule mtu na anazidi kuingia. Yaani mtu ananiingia, namsikia kabisa ile hali ya kwamba kuna kitu kinaniingia, nasikia, nasikia, nasikia. Na anavyoendelea kuingia sasa ananiegemea mie kwenye sehemu ya bega, ili bega la kushoto. Ndo ananiegemea sasa, mimi nahangaika kwa sababu ndo nagusana naye, yaani ni ana harufu mbaya na harufu mbaya pale tena fahamu nikawa nimepoteza fahamu
Kwa maumivu na uoga.
maumivu, uoga, yani anavyoingia yule mtu anaingia, maumbile yake ni makubwa. Alafu achana na maumbile makubwa yale anavumilika duniani, maji ukishavulia nguo kuyaoga huna budi. Tatizo hiyo hali ya kuingiliwa na mtu wa aina ile
Wa ajabu.
ambaye haeleweki, ndio hiyo ilikopo inanipa mimi changamoto kubwa kiasi kwamba hata nilivyokopo ile hali ya kuingiliwa nilikopo si concentrate nayo sana zaidi ya ule mjitu.
I see.
Na kuja kuamka hivi tupo nimekaa pembeni, yani nimekalishwa pale kwenye ile ile sehemu, lakini sehemu ambako sio ndani ya ile pembe nne ilipotengenezwa, ni kwenye pembeni hivi ambako kuna majani. Umeona? Ndipo na yule mtaalamu ameshika kile kile kichwa. Hasa muda ule kilikuwepo akiongea kimefumba macho. Akanikabidhisha TV mkononi, akaniambia haya, wewe ongea unavyotaka, unataka iwe vipi? Ongea naye huyu hapo, unataka iwe vipi? Nenea mambo yako yote. Nikasema kwamba oh, mimi nataka kile kichwa kweli kirudi, lakini aonekane anayemfanyia baba vile ubaya au alomfanyia baba ubaya kwenye watoto wake ni mtu mwingine huko, sio mimi. Umeona? Nikawa nakisemea sasa vile alivyoniambia, ukishakisemea vile tuondoke. Kishike vile vile mbele, mimi ndo nimekaa mbele, anafuata yule anayetafsiri, anafuata na huyo mtu mwingine sasa kwa nyuma. Mimi kile kichwa nimekishika, nimeelekea mbele, ananiambia twende. Twende huko huko unakoenda. Alafu sasa pale nikaa kama napigwa ugumbuazi kiasi kwamba naendelea kwenda mbele tu, kama sijielewi mimi nazidi kwenda mbele tu, naenda na wenyewe wananifuata, naenda na wenyewe wananifuata, ushaelewa eh? Basi bwana, mwisho wa siku tukafika mbele kabisa, tumefika mbele, yani tumetembea, alafu tumetembea kwenye njia ambayo kabisa hii njia inaonekana hata gari inapita, lakini ni njia ambayo haina lami.
Sio uchochoroni, ni zile njia za mitaani. Nikikwambia njia za mitaani, sio unakuwa mfahamu eh?
Ndio.